Dr. Sam Shafiishuna Nujoma maarufu kama Sam Nujoma ni jina maarufu sana kwa ukanda wa Afrika na duniani kwa ujumla. Sam Nujoma alizaliwa Mei 12 mwaka 1929 katika eneo linalofahamika kama Ovambo, yaani lenye maana ya ardhi. Sam Nujoma alizaliwa katika familia yenye watoto 11 ambapo mama yake na baba yake walifanya shughuli za ukulima na ufugaji. Daniel Utoni Nujoma ndiye baba yake, huku mama yake akitambulika kwa jina la Helvi Mpingana Kondombolo. Sam alisoma shule ya Mission ya Okahao mpaka darasa la sita ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni elimu ya juu sana. Wakati anazaliwa, Namibia ilikuwa ni nchi ya utawala wa ukoloni wa Uingereza baada ya Ujerumani kushindwa katika vita vya kwanza vya dunia. Mwaka 1949 Nujoma alikwenda kuishi Windhoek, mji mkuu wa Namibia, kwa mjomba wake. Akiwa huko alianza kufanya kazi katika shirika la reli la Afrika Kusini, South African Railway. Alikuwa anafanya kazi mchana na usiku, anaingia darasani kusoma shule ya St. Barnabas hapo hapo maeneo ya Windhoek. Kabla ya uhuru wa Namibia, Sam aliungana na wapigania uhuru kwa kuongoza vita vya muda mrefu kudai uhuru kutoka kwa Afrika Kusini mwaka 1990 baada ya kusaidia kupatikana kwa vuguvugu la ukombozi Namibia lililojulikana kama South West Africa People's Organization, yani SWAPO, miaka 1960. Baada ya uhuru, Nujoma alikuwa rais wa kwanza kabisa mwaka 1990 na aliongoza nchi hadi mwaka 2005. Nujoma alikuwa amelazwa hospitali kwa muda wa wiki 3 zilizopita kutokana na ugonjwa ambao hakuweza kupona. Rais wa Namibia Nangolo Mbumba alisema katika taarifa yake akitangaza kifo hicho kuwa ni huzuni na masikitiko makubwa. Nujoma ni rais wa kwanza wa Namibia na amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95 katika mji mkuu wa Namibia. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia ametuma salamu za pole kwa rais wa Namibia na wananchi wote kufuatia kifo hicho. Kupitia taarifa yake katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, Rais Samia ameandika kuwa nimesikitishwa sana na kifo cha rais mwasisi wa taifa la Namibia Dr. Sam Nujoma, mpigania uhuru, mwana majumuhi na rafiki mpendwa wa Tanzania, ambako wakati wa harakati kupigania uhuru wa Namibia, Dr. Nujoma aliishi maisha ya utumishi ambayo yalitengeneza sio tu hatma ya nchi yake bali pia yalihamasisha vizazi kusimama kwa ajili ya maadili ya uhuru, usawa na haki. Na sisi wana Morning Melodies tunatuma salamu zetu za rambirambi kwa wananchi wote wa Namibia.